Wa ratiba yetu, lakini lazima tutoe shukrani. Nimlete nisimlete? Sasa shukrani za chama, kwa niaba ya chama tulimuomba kiongozi wa chama Dorothy amruhusu kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Zuberi Kabwe aje kutoa salamu za asante kwa niaba ya chama. Kiongozi, karibu sana.
Kusimamia usawa.
ACT Wazalendo, Oktoba. Ndugu wageni, mwenyekiti wa chama, kiongozi wa chama na viongozi wa kamati ya uongozi, nimeombwa nitoe shukurani kwa wageni ambao wametupa heshima ya kuja kwenye mkutano wetu leo. Ndugu wageni, kuja kwenu ni heshima kubwa kwetu. Mngeweza kutofika na tungewaelewa kutokana na shughuli mbalimbali ambazo mnazo au kwa sababu nyingine yoyote ile, lakini mliona mheshimu wito wetu kwa kuwaomba kuhudhuria mkutano wetu huu maalumu kwa ajili ya uteuzi wa wanachama wetu ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi. Mmoja wa wageni ambao hakutambulishwa wakati wa utambulishaji wa wageni ni mzee wangu, rafiki yangu, Jenerali Ulimwengu. Wenzako wote walitajwa, tumeona kwamba na wewe tukupe heshima hiyo. Lakini licha ya kuwashukuru wageni wetu wote waliokuja, napenda nitoe shukurani za dhati kabisa, na naamini shukurani hizi nazitoa kwa niaba yenu wote kwa kiongozi wetu wa chama Dorothy Semu. Duniani kote na kwenye nchi na mataifa yote kuna nyakati zinazoitwa defining moments. Leo hii tunaweza kuwa tunahudhuria mkutano na tukaona huu ni mkutano wa chama cha siasa kama chama kingine chochote tu, lakini kila mtu aweke kwenye dayari yake, leo hii tunakwenda kutoa tafsiri mpya za siasa za nchi yetu. Na kiongozi wetu wa chama Bi Dorothy Semu ametusaidia, amekisaidia chama, amelisaidia taifa kufikia hiyo defining moment ambayo tunakwenda kuishuhudia muda si mrefu unaokuja. Na wanazuoni watafiti kuanzia leo waanze kushika kalamu zao. Miezi mitatu inayokuja inakwenda kuzibadili siasa za Tanzania moja kwa moja. Chama cha Mapinduzi na serikali yao na vyombo vyao vya dola wanadhani fedha zao, mitutu yao ya bunduki, Magari yao ya deraya, mabomu yao ya machozi yanaweza kukandamiza matakwa ya watu daima. Haiwezekani. Tunakwenda kwenye miezi mitatu migumu sana, lakini ni miezi mitatu ya kurejesha heshima ya kura ya Tanzania. Na kiongozi wetu wa chama umetuchorea huo mstari. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Utakumbukwa kama kiongozi ambaye uliweka pembeni matakwa yako kwa ajili ya matakwa ya taifa zima. Mmeona wagombea wetu wa urais wa muungano hapa wawili. Hii ni vita ya kizazi, ni generational war. Hii ni generational war. Jenerali, hiki kizazi kinakwenda kumaliza kazi ambayo nyinyi mlishindwa kuifanya, na tutakwenda kuifanya. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Mwenzenu mimi nina.